Tuwaombe viongozi wa dini, jambo hili lilikofikia linahitaji tupate maombezi kama ambavyo wamefanya, wakiliombea taifa hili dhidi ya amani, wakiombea taifa hili dhidi ya korona. Na leo tuwaombe viongozi wetu hawa wa dini waliombee taifa hili dhidi ya ndoa za jinsia moja, lakini ushoga kwa ujumla, ili Mwenyezi Mungu akaweke mkono wa kuliondolea taifa hili, ikiwemo halmashauri ya mji wa Handeni, changamoto hii kubwa ambayo inaenda kutuondolea nguvu kazi kwa vijana.
Lakini mimi niko tayari Jumapili kila kiongozi angalau aende kwenye nyumba ya ibada tukaseme, na diwani atakayefanya vizuri ndio tutakayempongeza, kwa sababu kata yake itakuwa ni salama. Kwa tutoke twende tukahamasishe wazazi wasimame kwenye njia na majukumu yao, watimize wajibu wa malezi. Ukatili wa watoto tupinge, tuhakikishe kwamba hatua zinachukuliwa. Kila mtu ataenda kwenye kanisa moja, kwamba tutaweka program vizuri, hata wale ambao hawaendagi kanisani sasa itabidi twende.
Mikutano ya wananchi ile ya mitaa, mikutano ya kata, hata kwenye zile ODC, hata katika shughuli nyingine tu za kawaida. Ukipata fursa basi toa elimu, kuhamasisha wananchi washiriki katika malezi ya watoto, wasiache watoto wanazagaa, wasiache watoto bila uangalizi. Watoto ndio taifa tunaolitegemea.
Nitoe tu wito kwa wakuu wa idara, kila mmoja avae viatu vyake, asingoje kusukumwa, kwa sababu hizi ni kazi tumeziomba kwa hiari yetu. Umeomba kazi, usione kazi kufanya kazi.